Nafasi nyingine tena Mwambungu, Chilunda, Shabani Idi, mwamuzi anasema nini? Amesema ni penalty. Ni penalty. Ni penalty. Tazama hali ilivyokuwa. Shabani Idd Chilunda alikokota mpira ule akawekwa chini, bila shaka ni Amade Momade. Hiyo hapo Shabani Idd Chilunda akaenda akaghasiwa ile na Amade Momade. Mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi anasema ni penalty. Benchi lizima linashika kichwa la Tanzania Prisons. Anakwenda kuweka yule yule Musa Mbisa dhidi ya Chilunda. Ngoja tuone. Ha, Chilunda. Chilunda anaingia kambani. Shabani Idd Chilunda akiwapa matumaini KMC. Kwa upande wa pili Tanzania Prisons hali si njema. Tizama kwaju mzuri ambaye alikwenda kumchuza mlinda mlango Musa Mbisa, hakuweza kuiona ile, akaenda pembeni. Si wakijaribu kuondoka kwa Tanzania, ndio imefika kule. Hehe, haya Ibrahim Ahmed. Ibrahim Ahmed ni hatari sana kwao. Ibrahim Ahmed anaingiza nafasi kule kando kwa kambani, ndio Ismail Ibrahim Ahmed. Ibrahim Ahmed kiandika bao la pili. Ibrahim Ahmed bao lake la pili katika michezo 14. Tizama, alikwenda kupokea pasi murua kweli kweli. Ibrahim Ahmed. Ibrahim Ahmed, tizama, alichekecha ukuta ule akaona kuna upenyo, akaiweka pembeni. Mlinda mlango Musa Mbisa alitanua kwapa, lakini hakuweza kuunyaka mpira ule. Watanguliza. Na upande wa pili huku ni nyota wa zamani wa Tanzania Prisons. Tokea ajali. Haya, Momade tambaliza nzuri kwa Haruna Chanongo. Chanongo. Chanongo! Haruna Chanongo. Shangwe kwa mashabiki wa Tanzania Prisons wakipata bao la kwanza kwa upande wa mashabiki na benchi huku, lakini kwa haya, hiyo ni nafasi ambayo Haruna Chanongo alitandika kagonga nguzo ikajaa kambani. Hata kama wewe unafanyaje, kama ni mlinda mlango huwezi kufanya chochote. Hiyo hapo Ismail Bombona alitizama tu akaona isiwe tabu, uligonga nguzo ile. Na huyo ni nyota wa zamani wa kama jamaa washanyanyuka hivi. Haya, anaingizwa nafasi nyingine tena kwa KMC. Ibrahim Ahmed, nafasi nafasi ndio chuma cha tatu. Chuma cha tatu wanakwenda kutangulia, wanakwenda kutanua uongozi KMC. Shabani Idd Chilunda, tizama, alikwenda Darwesh Aliboko akaiweka, ikawekwa ndani kwa Ibrahim Ahmed, akachekesha, ikawekwa kule na Pasco Musa. Ilikuwa ni kumalizia tu kwa Shabani Idd Chilunda. Pasco Musa alimwekea nzuri ile. Ezekiel Mwashilindi nyanyua mpira juu kule, nafasi ndiyo kwa Tanzania Prisons, nafasi ya Adamu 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 Adamu, Mungu akupe nini? Adamu ehe, Adamu Adamu Adamu, nafasi ndiyo Chanongo, Haruna Chanongo, Haruna Chanongo kwa mara nyingine tena, bao laini kweli kweli, anakwenda kupokea busu la upendo la Salum Kimenya. Kevin Sabato, hilo ndo bao ambalo walikwenda kulitengeza Adamu Adamu. Mlinda mlango alipotea njia, Adamu Adamu akabaki yeye na lango, lakini akatumia umaridadi sana. Ilikuwa ni kupasia kamba tu kwa Haruna Chanongo, lakini pongezi nyingi ziende kwa Adamu Adamu, alimlambisha chenga Salum Athumani stopa. Ilikuwa